Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale waliotufuatilia online jana na wale waliokuwepo hapa, tulisema leo hii tunaenda kudili na kila kitu ambacho kinatuzuia sisi kuweza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza, tuanzie mstari wa 15 na wa 16.
Neno la Mungu linasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Farao akiwapa kazi wale wakunga. Anawaambia, mkiwa mnaenda kuwazalisha, kama ni mtoto wa kike mumwache, lakini kama ni mtoto mwanaume muweni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa ambacho nakiona ambacho Farao alikuwa anakifanya. Mwanamke kubeba mimba ilikuwa haina shida kwa Farao. Mwanamke kubeba mimba haikuwa na shida kabisa kwa Farao. Kubeba mwezi wa kwanza mpaka wa 9 haina shida kwa Farao. Lakini Farao alikuwa anasubiri kwamba mtoto akishazaliwa ndo Shifra na Pua wanakuja. Wakimkuta yule mtoto ni mwanaume wanamnyonga. Wakimkuta yule mtoto ni wa kike wanamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hivi hivi ilivyo katika ulimwengu wa roho. Shetani hana shida na wewe kama ukibeba hiyo mimba. Kama mimba yako ni ya miezi 2, miezi 3, miezi 9, hana shida kabisa. Utakuwa unakuja unapokea, unapokea, unakuwa unalifanyia kazi lile jambo rohoni, hana shida. Lakini kipindi utakachoamua kukizaa, nguvu za giza ndo zinakuja. Shifra ndo anakuja, Pua ndo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambapo utaamua kuzaa, hapo ndo nguvu za giza zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tuna mimba, kama una mimba ya kazi, una mimba ya biashara, shetani yeye hana shida na wewe, atataka kukusubiria. Kipindi ambacho umeanza kuzaa ndipo nguvu za giza zitakuja. Kipindi ukiwa kwenye mahusiano wala hana shida na wewe, anasubiri kipindi ndoa inataka kutangazwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari unaofuata huu, mstari wa 22.
Kutoka ile sura,
Sasa subiri kwanza. Baada ya Farao kuona kwamba Shifra na Pua walikuwa na hofu ya Mungu, kila ukienda kuzalisha wana wa Israeli hawawaui watoto, na wana wa Israeli wakawa wanaendelea kukua kukua kukua. Akaja na namna nyingine tena. Nisomee huo mstari wa 20. 22.
Kutoka 1:22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akasema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Rudia tena.
Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akasema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza alikuja na strategy nzuri sana. Akawaambia Shifra na Pua, mkienda kuwazalisha mnamnyonga huyo mtoto. Akaona ile haiwork. Akaja na strategy nyingine tena. Akasema wasaidizi wangu wote, wale watoto wakianza kukua tu, kama huyo mtoto ni wa kiume muweni, kama ni wa kike mwacheni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuna vitu viwili hapo. Kuna kitu cha kwanza ambacho ni sehemu ya wewe kuzaa, lakini kuna kitu cha pili baada ya wewe kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu viwili hapa ambavyo tunataka kudili navyo. Kuna watu wengine wanapata shida wakati wa uzao, vitu vyao vinakufa. Lakini kuna watu wengine wanazaa kabisa, lakini mtoto akiendelea, duka likiendelea, hilo duka linakufa. Lazima utakuwa ni mmoja kati ya hao watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tudili na hizo spirit. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari? Uko tayari kudili na hizo spirit? Basi simama. Naomba mniambie damu ya Yesu inanena mema. Sasa kwa sababu tunadili na nguvu za giza, mwache jirani yako. Jione wewe ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ulitaka kuvizaa, lakini shetani akaviua. Kuna wakati ulifikiria ukaanza kabisa ukazaa kitu na kikaanza kukua, shetani akakiua. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nena mbele za Mungu, kiamuru hicho kitu ambacho kinakushikilia kikuachie. Kama ni wakati wa kuzaa au wakati mwingine umezaa lakini kukua haiwezekaniki, hebu kiamuru hicho kitu kwa jina la Yesu kikuachie sasa. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuna mambo mengi ambayo tunatamani kuyazaa. Tuna mambo mengi ambayo tunatamani kuyazaa. Kuna mambo mengi ambayo tunatamani kuyazaa, lakini nguvu za giza, nguvu za giza zimekuwa sehemu ya kutufanya sisi tushindwe kuyazaa. Reka zataka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama uko Rock TV, endelea kuomba pamoja na sisi. Kama uko YouTube, endelea kuomba. Facebook, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru hizo nguvu za giza zishindwe. Ziamuru sasa. Iamuru hiyo mizimu, iamuru hiyo mizimu, iamuru hiyo mizimu, iamuru hiyo mizimu, iamuru hiyo mizimu. Natamani kukusikia. Natamani kukusikia ukiomba kwa mamlaka. Natamani kukusikia ukiomba kwa mamlaka. Natamani kukusikia ukiomba kwa mamlaka. Nikiomba kwa mamlaka, ukiomba kwa mamlaka. Ziambie hizo nguvu za giza zishindwe. Ziambie hizo nguvu za giza zishindwe. Ziambie hizo nguvu za giza zishindwe. Yes, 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 yes. Ulimwengu wa roho unasikia. Hizo nguvu za giza zinasikia. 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 Ziamuru sasa. Ziamuru sasa. Ziamuru sasa. Ziamuru sasa. Umefanya vitu vingi sana lakini havi work out. Umefanya vitu vingi sana lakini havi work out. Ziamuru, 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 ziamuru. Ziamuru hizo nguvu za giza. Wengine ni kina babu, wengine ni kina bibi, wengine ni shangazi na wajomba, wengine ni shangazi na wajomba. Ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa.
Ziamuru sasa, ziamuru sasa, ziamuru sasa. Kila nguvu za giza zinazokushikilia ushindwe kuzaa, ushindwe kuzaa, ushindwe kuzaa, ushindwe kuzaa, ushindwe kuzaa. Hazina shida wewe ukibeba mimba, hazina shida wewe ukibeba mimba, lakini zikitaka wewe uzae zinakuja, zinakuja, zinakuja. Amuru sasa, amuru sasa, amuru sasa, amuru sasa, amuru sasa. Yes, ziamuru hizo nguvu za giza. Waamuru kina shangazi, waamuru wajomba, waamuru wajomba. Yaamuru miungu hiyo ya kwenu. Amuru hiyo miungu ya kwenu. Amuru hiyo miungu ya kwenu. Yes. Kuna watu wengine wameshazaa hizo biashara, lakini hizo biashara hazikui, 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 hazikui. Yes. Yes. Unazo dakika mbili. Omba mtu wa Mungu. Kuna kitu Mungu ataanza kukifanya. Baada ya muda si mchache kuna kitu Mungu ataanza kukifanya. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama huoni kitu chochote, jua kuna nguvu za giza nyuma. Kama huoni kitu chochote, jua kuna nguvu za giza nyuma. Kama huoni kitu chochote, jua kuna nguvu za giza nyuma. Kama huoni kitu chochote kikitokea kwenye maisha yako, kuna nguvu za giza nyuma. Kuna nguvu za giza nyuma. Kuna nguvu za giza nyuma. Ziamuru sasa hizo nguvu za giza zikuachie, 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 zikuachie. Yes. Imebaki dakika moja. Imebaki dakika moja.
In Jesus name. Unaweza kurudi kuketi. Tunataka tukianza kuomba, tunaomba tukiwa tumeshikilia bahasha. Kama kuna mtu akupata bahasha jana, inua tu mkono wako juu, weka sadaka yako nzuri kabisa. Nyosha mkono wako juu kama ukupata bahasha jana. Alafu funika macho yako. Alafu utafuatilia sala ambayo nitaisema. Kama uko kwenye Rock TV, kama uko YouTube, kama uko Facebook, utafuatilia sala ambayo nitaisema. Sema Bwana Yesu. Natamani uongee kwa nguvu kabisa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Ninakuruhusu sasa ile damu ya ukombozi ikanikomboe sasa. Ikanikomboe sasa. Ikanikomboe sasa. Mimi mtoto wako, mimi mtoto wako, nimeshindwa uzao, nimeshindwa uzao, nimeshindwa uzao. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa sababu kuna Shipra na Pua wanakuja kwenye uzao wangu, wanakuja kuua uzao wangu, wanakuja kuua uzao wangu. Kuanzia sasa, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu ikapite sasa kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kushindwa kwangu kuweza kuzaa, kushindwa kwangu kuweza kuzaa kazi, kushindwa kwangu kuweza kuzaa biashara ni kwa sababu ya Shipra na Pua, kwa sababu ya Shipra na Pua. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaruhusu ile damu yako, ile damu yako, damu yako ya utakaso, damu yako ya utakaso ikapite, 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 kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu. Nimeshika hii sadaka yangu, nimeshika hii sadaka yangu. Kama kuna lolote lililofanyika kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, kuanzia sasa, kuanzia sasa, vikaondoke, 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 vikaondoke. Kama ni mizimu iliyonishikilia kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, ninakuja mbele zako nikiwa nimenyosha hii mkono wangu na hii sadaka yangu, na hii sadaka yangu, hii sadaka ikabatilishe kila kitu, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu, kipindi ambacho nataka kuzaa, kipindi ambacho nataka kuzaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa. Yuko tayari kwa ajili ya kunikomboa. Yuko tayari kwa ajili ya kunikomboa. Kwa jina la Yesu ninakaa kimya. Ninakaa kimya. Ninakaa kimya ili nione huo mkono wako utakavyonigusa, ili nione huo mkono wako utakavyonisaidia. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Funika macho yako. Nyosha mkono wako juu kabisa. Mkono wako ulioshika sadaka. Nyosha juu kabisa.
Kuna watu wako miongoni mwetu wakijaribu kufanya chochote kinakufa. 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 Nyosha mkono wako juu kabisa. Taanza kumruhusu Roho Mtakatifu apite. Na kila unapojitahidi kuzaa kinakufa, Roho Mtakatifu atakuja kukugusa hapo ulipo. Atakuja kukufungua hapo ulipo. Atakuja kukufungua hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati ambapo kila mtu amekaa kimya, experience mkono wako. Ninajua Mungu, kuna watu utakaowagusa na mikono yao itaanza kutingishika. Na mikono yao itaanza kutingishika. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini. Tulia kimya sasa. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Yes. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Yes. Yes. Ndio hiyo imeanza kupita. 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 Yes. Wewe nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Utashangaa mkono wako ukianza kutikisika. Utashangaa mkono wako ukianza kutikisika. Utashangaa mkono wako ukianza kutikisika. Yes. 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 Roho Mtakatifu unapita sasa. Unapita kwa ajili ya kuwafungua. Unapita kwa ajili ya kuwafungua. Unapita kwa ajili ya kuwafungua. Yes. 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 Unapita sasa. Unapita sasa. Mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Yes, yes, yes. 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 Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Weka kimya. Kuna kitu ambacho huwezi kukizaa. Kuna kitu ambacho huwezi kukizaa. Kuna kitu ambacho huwezi kukizaa. Na muda umefika sasa. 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 Unahitaji kukizaa hicho kitu. Unahitaji kukizaa hicho kitu. Unahitaji kukizaa hicho kitu. Unahitaji kukizaa hicho kitu. Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Mikono mingi bado inatingishika. Wahudumu mnisaidie. Yes. Hauwezi kuzaa kitu chochote kile. Kila kitu kizaa kinakufa. Kila kitu kizaa kinakufa. Ukombozi uko juu yako sasa. Huo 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 ukombozi, huo ukombozi, huo ukombozi, huo ukombozi uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Sasa ni wakati wa kuzaa. Sasa ni wakati wako kuzaa. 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 Ni wakati wako wa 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 kuzaa. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu ukapite mpaka kule nyuma. Ukapite mpaka kule nyuma. Ukapite mpaka kule nyuma. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna watu kuanzia mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 ni wakati wao kuzaa. Yes. Kuna watu ambao mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 ni wakati wao kuzaa sasa. Ni wakati wao kuzaa sasa. Roho Mtakatifu anapita kwa ajili ya kukusaidia.
Roho Mtakatifu anapita kwa ajili ya kukusaidia. Yes, yes, wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo. Ni mmoja wapo sasa. Ni mmoja wapo sasa. Ni mmoja wapo sasa. Ni mmoja wapo sasa. Yes, wewe ni mmoja wapo. Ni mmoja wapo. Ni mmoja wapo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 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 Haya sasa, haya sasa, haya sasa. Haya sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Ni mmoja kati ya watu wanaotaka kuzaa mwezi wa 8, wa 9 na wa 10. Ni kati ya watu wanaotakiwa kuzaa, lakini naona Shipra na Pua wamekaa wanasubiria uweze kuzaa, uweze kuzaa, lakini damu ya Yesu inakuja kwa ajili ya kukomboa. Hiyo damu ya Yesu inakuja kwa ajili ya kukomboa. Hiyo damu ya Yesu, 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 hiyo damu ya Yesu inapita. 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 Hiyo, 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 hiyo. Ndio hiyo damu ya Yesu inapita. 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 Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni wakati wako wa kuzaa sasa. Yes. Kuna picha naiona. Kuna mtu kila kifikia kipindi anataka kuzaa, kuna picha ya mtu ambaye ni mfu. Kuna picha ya mtu ambaye alifariki inamjia. Na baada ya hiyo picha kumjia, hawezi tena kuzaa. Hawezi tena kuzaa. Hawezi tena kuzaa. Popote ulipo, popote ulipo, ninaruhusu damu ya Yesu ikuguse sasa. Ninaruhusu damu ya Yesu ikuguse sasa. Popote ulipo, popote ulipo, ninaruhusu damu ya Yesu ikuguse, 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 ikuguse. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haya, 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 haya. Naruhusu hiyo damu ya Yesu. Naruhusu hiyo damu ya Yesu. Ninaruhusu hiyo damu ya Yesu. Ninaruhusu hiyo damu ya Yesu. Ninaruhusu hiyo damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Jitahidi sana unyoshe tu mkono wako juu ukiwa umeshika hiyo sadaka. Kuna watu wengine babu zao walishatoa sadaka, na hiyo sadaka imepata upenyo hadi kwako wewe mwenyewe, imepata uhalali kwako wewe mwenyewe, kwako wewe mwenyewe. Hizo ni sadaka ambazo zilitolewa makaburini. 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 Yes, nyosha mkono wako juu, nyosha tu mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaruhusu hizo sadaka. Hizo sadaka. Hizo sadaka. Hizo sadaka walizozitoa wazee wao, wazee wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka zikafarakanishe, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes, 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 yes. Ninaona hizo sadaka zinapita. Ninaona hizo sadaka zinapita. Zinakufarakanisha, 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 zinakufarakanisha na sadaka walizozitoa wazee, na sadaka walizozitoa wazee, zinakufarakanisha sasa, zinakufarakanisha sasa, zinakufarakanisha sasa. Hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka zilizotolewa makaburini, zilizotolewa makaburini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haya, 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 haya. Ninaongea na hizo sadaka, ninaongea na hizo sadaka, ninaongea na hizo sadaka, sadaka zilizotolewa makaburini, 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 kwa jina la Yesu.
Huo mkono wako mwingine ukiacha ulionyosha umeshika sadaka, huo mkono wako mwingine weka kifuani. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu 12. Kuna watu 12 ambao wanatakiwa kuzaa na hivyo vitu vikaonekanike. Na hivyo vitu vikaonekanike. Na hivyo vitu vikaonekanike. Kuna watu 12. Kuna watu 12 wanaotakiwa kuzaa, wanaotakiwa kuzaa, na hivyo vitu vikakae, vikaonekanike, vikaonekanike, vikaonekanike. Ukiwa umeshika mkono wako kifuani, ninaenda kuruhusu nguvu za Mungu zipite, zikuguse hapo ulipo, zikuguse hapo ulipo, zikuguse hapo ulipo. Maana kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Mkono mmoja uwe juu, mwingine uweke kifuani. Ambao haujashika sadaka, weka mkono wako kifuani. Nataka kudili nao watu 12. Najua wako miongoni mwetu. Najua wako miongoni mwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Najua kuna watu hapa ambao wanatakiwa kuzaa na kuongezeka. Wanatakiwa kuzaa na kuongezeka. Wanatakiwa kuzaa, na hivyo vitu watakavyovizaa viweze kushamiri kwa ukubwa sana. Viweze kushamiri kwa ukubwa sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Weka mkono wako kifuani. Ninaruhusu nguvu za Mungu sasa zipite, zipite, zikuguse, zikuguse hapo ulipokuwa, hapo ulipokuwa, hapo ulipokuwa. Yes, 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 yes. Ninaona watu 12, ninaona watu 12 wanaotakiwa kuzaa, wanatakiwa kuzaa, wanatakiwa kuzaa, wanatakiwa kuzaa, wanatakiwa kuzaa. Ndio, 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 ndio. Watu 12 naona, watu 12 naona. Wasaidieni awasha, wasaidieni awasha. Watu 12, watu 12, wasaidieni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao wanataka kuzaa na kuongezeka, wanatakiwa kuzaa na kuongezeka, wanatakiwa kuzaa na kuongezeka, wanatakiwa kuzaa na kuongezeka. Hao watu 12 wako wapi hao? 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 Roho Mtakatifu, uwaguse sasa, uwaguse sasa, uwaguse, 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 awaguse hao watu 12, hao watu 12 waguswe sasa, waguswe sasa, waguswe sasa, waguswe sasa. Yes, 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 yes. Watu 12, watu 12, watu 12 waguswe, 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 waguswe popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Ninajua wewe Roho Mtakatifu, ninakujua wewe Roho Mtakatifu, ukawaguse sasa. Ukawaguse sasa, ukawaguse sasa, ukawaguse sasa, ukawaguse sasa. Where are they? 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 Ninakuuliza Roho Mtakatifu, wako wapi sasa? Wako wapi sasa? Wako wapi sasa? Hao watu 12, hao watu 12, hao watu 12. Rabababa, rabababa. Yes, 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 yes. Wanatakiwa wazae na vitu vyao vipate kukua. Wanatakiwa wazae na vitu vyako vipate kukua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. In Jesus' mighty name. Nakuja awamu ya pili. Kuna watu wanafanikiwa kuzaa, lakini hakuna kinachoongezeka. Hakuna kitu kinachoongezeka. Hakuna kitu kinachoongezeka. Yamkini wewe ni mmoja kati ya hao.
Unazaa, unafanya biashara, unahitaji kufanya kila kitu chako, lakini hakuna kinachoongezeka. Nyosha tu mkono wako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, najua kuna walinzi. Kuna walinzi ambao ni wafanyakazi wa Farao. Kuna walinzi ambao ni wafanyakazi wa Farao. Kuna walinzi ambao ni wafanyakazi wa Farao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila mtu anayezaa lakini hivyo vitu haviongezeki, hivyo vitu haviongezeki, hivyo vitu haviongezeki, ninaruhusu sasa hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaanze kupita sasa, ikaanze kupita sasa, ikaanze kupita sasa, ikaanze kupita sasa. Yes, ikaanze kupita sasa, ikaanze kupita sasa, ikaanze kupita sasa. Yes, ikapite sasa, ikapite sasa, ikapite sasa, ikapite sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Hiyo damu inapita, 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 kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Yes, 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 yes. Ninaruhusu hiyo damu, ninaruhusu hiyo damu, ninaruhusu hiyo damu, ninaruhusu hiyo damu ipite sasa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ikapite, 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 ikapite. Kila mtu anayeanza kufanya kitu na akizaliki, na akizai, na akizai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes, yes, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inapita kwenye viganja vyako vya mikono, inapita kwenye viganja vyako vya mikono, inapita kwenye hivyo viganja vyako vya mikono, inapita kwenye viganja vyako vya mikono, inapita kwenye hivyo viganja vyako vya mikono, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Ndio maana ufanikiwe, kwa sababu kuna kitu ameshakifanya kwenye mikono yako, kwenye hiyo mikono, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nitapita kwa ajili ya kukuombea. Sitaweza kumwombea kila mtu, lakini watu wengi nitawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu ambacho Mungu kakiandaa ukizae, utakizaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja disciple mmoja hapa kwa ajili ya kuomba, na mimi nitapita kwa ajili ya kukuombea. Sasa natamani nikipita nikukute ukiwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikupite nikukute ukiwa unaomba. Na kama uko nyuma kabisa ungesogea mbele kidogo huku. Sogea vitu vya katikati hapo. Wakati mtumishi Kishimbo anaomba, na wewe utakuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitapita kwa ajili ya kukuombea. Amen. Amen. Karibu.
Yes, endelea kuiamuru hiyo damu ya Yesu Kristo. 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 Damu ya Yesu Kristo ifungue. Damu ya Yesu Kristo ikomboe. Damu ya Yesu Kristo ikomboe. Damu ya Yesu Kristo ikomboe. Kila wanaozuia, Wanaozuia, kila wanaozuia, kila wanaozuia usizae na kuongezeka, leo waachie kwa jina la Yesu, leo waachie kwa jina la Yesu. Command, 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 command. Waamuru walioshika, waamuru waliokushika, waamuru waliokushikilia, wakuachie leo, wakuachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wanayeshikilia, kila wanayeshikilia, waniachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Command, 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 waachilie, command wakuachie, command wakuachie, command wakuachie, waamuru waachie, waamuru wakuachilie, waamuru leo kuachilie, waamuru wakuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo watu waachie, leo waachie, uchumi wetu uachiliwe, uachiliwe, viganja vyetu viachiliwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza leo wakuachie, leo wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, amuru, amuru, amuru wakuachie, amuru wakuachie, amuru wakuachie, amuru wakuachie, amuru wakuachie. Kama ni mizimu, kama ni mizimu, ile mizimu ukoo, ile mizimu ukoo, ile mizimu ukoo inayojifunua kwenye maisha yako kukuzuia, waamuru leo kuachie, waamuru achie, waamuru achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, command, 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 command. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka uliopewa kwenye kinywa chako. Kinywa chako kimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Command, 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 command leo kuachie, command leo kuachie. Yes, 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 yes. Pray, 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 pray. Kinywa chako kimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Fungua leo, lazima uzae na kuongezeka, lazima ukazae na kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uzae, lazima uzae, lazima ukaongezeke, lazima vitu vikazalike, lazima ukazae na ukaviona hivyo vitu vilivyovizaa. Yes, pray, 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 pray. Pray, amuru kuachie leo, amuru kuachie leo, amuru leo kuachie, amuru leo kuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachia leo, wanaachia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, amuru, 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 amuru leo kuachie, amuru leo kuachie, amuru leo kuachie. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatolewa walipozikwa, watu wanatoka, watu wanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, utoke, utoke, utoke leo, utoke leo, utoke leo, utoke. Walipokuzika watu wanatoka kwenye makaburi, watu wanatoka kwenye makaburi, watu wanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, command, command, command. Utoke leo kwenye ile kaburi, leo unatoka, leo unatoka walipokuzika, unatoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, command, command, command. Command leo. Command leo. Uwaga kuna vitu vinakuja kumeza kile ambacho unataka kuzaa ama kile ulichokizaa. Wengine ni majoka, wengine ni majoka, wengine ni majoka, wengine ni roho za nyoka. Command leo sikuachie zile roho za nyoka zinazopia kwa njia ya ndoto. Lazima wake moto, shika moto, shika moto, shika moto. Roho ya nyoka, shika moto, shika moto, shika moto. Yes, pray, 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 pray. Kuna wakati kila ndoto, kila hiyo ndoto ukiota, kuna zile ndoto mbili ambazo ukiota, kile hizo ndoto unapoziota vitu vinakufa, mahusiano yanakufa, hiyo biashara unataka kuanzisha inakufa. Yes, pray, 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 pray. Yes, yes. Nguvu za giza zina shida na lile wazo la biashara. Yes, naweza kuruhusu uwe na wazo la biashara, lakini hauruhusu uanzishe hiyo biashara. Command leo ukaachilie kile inayozuia yale maono yako, yale mawazo yako, yale mawazo yako. Pray, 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 pray. Command, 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 command. Waamuru kuachie, waamuru kuachie, waamuru kuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo watuachie, leo wakachie, leo wanakuachia, wanakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka kwenye magereza, watu wanatoka kwenye mashimo, watu wanatoka kwenye mashimo. Command, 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 command. Utoke leo, utoke leo, utoke leo, utoke leo, utoke leo. Leo nakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Yes, pray, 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 pray. Pray. Leo nakuachia. Huo moto leo unapita. Huo moto leo unapita. Huo moto leo unapita. Yes, unataka kuanzisha, unataka kuingia kwenye mahusiano, lakini huyo spiritual husband anakuja kwa njia ya ndoto. Huyo ndiye anayezuia usiingie kwenye ndoa. Huyo spiritual husband ndio anayekuruhusu, anayekuzuia usiingie kwenye ndoa, usiingie kwenye mahusiano. Command ukuachie, command ukuachie, command ukuachie. Yes. Mungu ameweka utumishi mkubwa ndani yako, lakini mizigo ya kwenda ruhusu mtumikie Mungu. Command leo kuachie, command leo kuachie. Hiyo mizigo, hiyo mizigo ikuachie leo, ikuachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Command leo katoke, amuru katoke leo, amuru katoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila alipokishikilia leo anatoka, leo anakuachia, leo anakuachia, leo anakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, pray, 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 pray. Amuru toke leo. Amuru huo moto. Amuru huo moto ukuachie. Huo moto upite na utoke. Huo moto upite na utoke. Huo moto unapita utoke. Pray, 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 pray. Yes. Huo mkono wako umebebesha upanga. Huo mkono wako umebebesha upanga. Wafyeke leo. Wafyeke leo. Tumia upanga wako uliokabidhiwa. Wafyeke leo katika ulimwengu wa roho. Waangamize leo. Waangamize leo. Wanaokuzuia usizae. Umefundisha, Mungu amefundisha mikono yetu pigana vita. Tumia mikono yako kuamuru wakuachie. Tumia mikono yako kuamuru kuachie. Tumia mikono yako amuru kuachie. Tumia mikono yako, tumia mikono yako kuvipiga hivyo vita. Hivyo vita wanaosimama, wale walinzi wanaosimama, washughulikie leo, washughulikie leo. Kwa nini? Kwa nini uwe na kampuni afu isiwe na mafanikio? Kuna nguvu za giza zimekuzuia. Kwa nini uwe na biashara afu isiwe na mafanikio? Kuna vitu vimekaa hapo. Waamuru leo, waamuru leo, waamuru leo. Wakina Shifra na Pua wanaondoka leo, wanaondoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima ukazae, lazima ukazae, lazima ukazae hiyo mimba, lazima ukazae, lazima ukazae, lazima ukazae. Na utapozaa lazima ukavishike, ukavishike kwa mikono yako. Yes, command, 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 command. Muujiza wako upo mdomoni mwako, muujiza wako, testimony yako, testimony yako, shuhuda yako upo kwenye kinywa chako. Ukikaa kimya upokee ushuhuda. Put a demand on this anointing, put a demand on this anointing, put a demand on this anointing. Muujiza wako, muujiza wako upo kwenye mdomo wako. Unapoomba vitu vinatokea, unachokitamka unapokea. Huu ni uwanja wa mapambano, huu ni uwanja wa mapambano. Unachokitamka kinatokea, unachokiomba kinatokea, unachokiomba kinatokea. Naona watu wanakabidhiwa vitu, naona watu wanapewa vitu, watu wanakomboa vitu vyao, watu wanakomboa vitu vyao vilivyowekewa giza. Hilo giza linaondoka, giza linaondoka lililokuzuia kwa muda mrefu usizae kuongezeka. Leo anauachia, leo anakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Yes, pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Leo anakuachia. Leo anakuachia, leo anaachia vya kwako. Wanaachia ile kazi yako. Promotion yako inaachiliwa. Promotion yako inaachiliwa. Promotion yako inaachiliwa. Ile promotion yako inaachiliwa leo. Promotion yako inaachiliwa leo. Hata unafuatilia kwa njia ya Rock TV. Pray, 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 pray. Pray, pray. Tamka leo lazima uzae na kuongezeka. Lazima hivyo vitu ukaone. Lazima vitu vikaonekanike. Lazima hivyo vitu vikazae. Lazima ukazae. Yes, pray, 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 pray. Lazima ukaingie kwenye ndoa. Lazima uingie kwenye ndoa. Lazima uingie kwenye ndoa. Lazima ukaingie kwenye ndoa. Lazima ukazae. Lazima uanze. Yale maono yako lazima yatimie. Yale maono yako lazima yatimie. Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Pray. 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 Yes, pray, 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 pray.
Amuru kuachie leo. Amuru leo kuachie. Lazima ule uwezo wa kuomba urudi tena. Ile kiu ya kuomba, ule moyo wa ibada lazima urudi tena. Lazima vitu vitokee. Lazima vitu vitokee maishani kwako. Lazima ukamzae. Lazima ukamzae yule Samueli. Lazima ukamzae. Lazima ukamzae yule Leana. Lazima ukamzae yule Samson. Lazima kazaliwe. Lazima kazaliwe. Yes, pray, pray, pray. Command, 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 command. Command. Tumia mamlaka, tumia mamlaka uliopewa kwenye kinywa chako. Umepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Sema tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Leo nimewakanyaga kwa kinywa changu nilichopewa. Nimepewa. Maana Mungu anasema vinywa vyetu vinatoa miale ya moto. Kile unachokitamka ni moto ulio unapita. Kile unachokitamka ni moto ulio unapita. Ni moto ulio unapita. Unafuatilia kila kilichokufa, kila kilichokufa. Moto ulio unapita, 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 moto ulio unapita. Huo moto unapita, huo moto unapita, naona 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 moto unapita. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ripakatatata. Yes, pray, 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 pray. Yes, pray. Pray. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Moto ulao unapita. Huo moto ulao unapita. Moto ulao unapita. Yesu, watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Yesu anakuachia leo. Wanakuachia leo. Yes. Usikae kimya, endelea kutamka. Endelea kutamka hiyo biashara yako iachiliwe. Ule mtaji wako achiliwe. Ile promotion yako achiliwe. Ile promotion yako achiliwe. Yes, pray. Pray. Kila nguvu ya giza inakutesa pale unatakiwa kuzaa na zenyewe zinakuja kuzuia. Lazima hivyo vizuizi viondoke. Command kila kizuizi kinachojiinua wakati unazaa. Kila kizuizi, kila kizuizi. Yes. Farao alitamka neno. Alitamka neno juu ya wale kunga. Aliwaambia neno, wa kike mwacheni, lakini wa kiume muueni. Kuna maneno ambayo umetamkiwa katika ulimwengu wa roho. Hayo maneno yamesimama kama mauti kufuatilia kile ambacho unatakiwa kuzaa. Waamuru wa maneno, futa maneno yote ambayo yameachiliwa na Farao. Farao yote aliyokutamkia maneno, na hayo maneno yanafuatilia hicho unachokizaa. Leo futa maneno, futa maneno, futa maneno. Unapoingia mwezi wa 8, unapoenda kubadilisha, unapoenda kuingia majira mapya, usiku wa leo ukapokea pia kwako. Usiku wa leo tunaingia majira mapya ya mwezi wa 8. Komandi wa mwezi wa 8, komandi ya malango wa mwezi wa 8, komandi malango wa mwezi wa 8. Yasikie neno lako, yasikie neno la Bwana. Command maneno, command, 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 command na marubu, amuru, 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 amuru. Semesha malango wa mwezi wa 8, semesha malango wa mwezi wa 8. Unapoingia leo kuingia msimu mwingine wa mwezi wa 8, tumia mamlaka kwenye kinywa chako. Yes, pray, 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 pray. Lazima mwezi wa 8 ukazae. Lazima mwezi wa 8 ukapossess. Lazima ukazae na utakachokizaa kitaongezeka. Yes. Pray. Pray. Ipo neema. Tumia neema juu ya neema. Tumia neema juu ya neema. Tumia neema juu ya neema kupossess vya kwako. Yes, pray. Pray, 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 pray. Repajetetete. Rekejetetete. Repajetetete. Yesu anakuachia leo. Leo wanakuachia leo. Wanakuachia leo. Wanakuachia leo. Wanakuachia leo. Wanakuachia leo. Jakatakatatata.
Reketetetetetete, repajetetetete, repakatatatata, rekejetetetete, ripajetetetete, rekazatatata, repajetetete, repakatatatata. Yes, pray, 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 pray. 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 Ni kitu gani ambacho unatakia? Unataka kitokee mwezi wa 8? Hicho kitu gani ambacho unataka kizae? Uzae mwezi wa 8. Hiyo biashara, je, ni ile kampuni? Kwa maana mwezi wako wa 8, huo mwezi wa 8, kila utachokisogelea milango ikafunguke. Kila utachokisogelea mwezi wa 8 milango ikafungukie. Na unapoenda kubadilika majira ya siku ya leo, usiku wa leo unapoenda kubadilika, nikavuke na vya kwangu, nikavuke na vya kwangu. Ninapoenda kuingia majira mengine, ninapoenda kuingia majira mengine mwezi wa 8, usiku wa leo nikavuke na vya kwangu, nikavuke na uchumi wangu, nikavuke na watoto wangu, nikavuke na nyumba yangu, nikavuke na ndugu zangu. Magonjwa system yangu, magonjwa system yangu. Ninapoenda kuingia mwezi wa 8, magonjwa hata niandama, hata niandama kuzuia vile ambavyo nitavizaa. Yes, pray, pray. Kuna wengine tayari magonjwa yameshatengenezeka katika ulimwengu wa roho. Amuru magonjwa kuachie. Utaingia na magonjwa mwezi wa 8, utaruka na magonjwa, utaruka na magonjwa. Command kila magonjwa kuachie, command kila magonjwa kuachie. Migongo iachie, miguu iachie, pingili ziachie, vidonda vya matumbo viachie leo, mikono iachie, ganzi ondoke, ganzi ondoke, mauti iondoke, roho za mauti ziondoke. Command, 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 command. Mwezi wa 8 hakutakuwa kuna mauti. Mwezi wa 8 hakuna kutakuwa kuna mauti. Yes, pray, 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 pray. Pray. Pray, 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 pray. Yes, umepewa mamlaka kwenye kinywa chako. Tumia mamlaka kwenye kinywa chako. Mungu ametufundisha mikono yetu kupigana vita. Tumia mikono yako kuamuru. Watawanye, watawanye, watawanye. Yes. Pray, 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 pray. Pray. Shifra na Pua hawatamuua, hawatamuua, hawataua hicho kitu chako, hawataua hiyo kazi yako. Shifra na Pua, kwa sababu leo umeomba, Shifra na Pua hawataua hicho ambacho umekipokea leo. Shifra na Pua hawatakizuia hicho ulichokiomba leo. Shifra na Pua hawatazuia ndoa yako. Shifra na Pua hawatazuia uchumi wako tena. Shifra na Pua hawatazuia uchumi wako tena. Shifra na Pua hawatashika biashara yako tena. Repajetete, repajete, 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 repakata, repajete. Pray, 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 pray. Pray. Pray ya kwamba Shifra na Pua hawatazuia tena, hawataua nitakachokizaa. Shifra na Pua, watamka tu ya kwamba Shifra na Pua hawataua tena cha kwangu, hawataua kile ambacho natakiwa kuzaa. Shifra na Pua hawataua vile ambavyo naenda kuvizaa. Shifra na Pua hawataua vile ambavyo naenda kuvizaa. Shifra na Pua hawataua utumishi wangu, hawataua kazi yangu, hawataua mke wangu, hawataua mume wangu. Shifra na Pua hawataua watoto wetu, hawataua watoto wangu. Yes, pray, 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 pray. Pray. Tumia mamlaka hayo. Tumia mamlaka ambayo umepewa na Bwana Yesu. Kwa kupitia Bwana Yesu, tuombe lolote kwa jina la Yesu, nalo litakuwa la kwetu. Hata sasa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, tunavyoviomba ni vya kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuzaa na kuongezeka, tunaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Tunavyovizaa havitakufa, havitauliwa kwa jina la Yesu. Ninachoenda kuzaa hakitauliwa wala hakitazuiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia jina la Yesu kusili na hicho ulichokiomba. Yes, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu kusiri kile ulichokiomba. Tumia jina la Yesu kusiri kile ulichokiomba. Sema tu kwa jina la Yesu, ninaenda kuzaa, havitakufa tena. Kwa jina la Yesu ninaenda kuzaa kampuni yangu, kampuni yangu ya biashara, kampuni yangu ama biashara yangu haitakufa tena. Watu watakuja kwenye biashara yangu, watu wataona product zangu, watu wataona biashara yangu, watu watanipa hizo tenda, hizo tenda. Mwezi wa 8 naenda kuziposesi hizo tenda, naenda kuzipokea hizo tenda, naenda kuzipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bado makofi hayatoshi. Bado makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea. Kuna prayer point tutazigawa. Mwezi huu tunadili na kwa ajili ya kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Ijumaa tutafanya maombi ya Roho Mtakatifu na yatakuwa ni maombi yenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufanya hivyo nitafanya declaration kwa ajili ya mwezi wa 8. Amen. Chukua sadaka yako. Kuna semina Mbeya ambayo nitasimama mimi. Itafanyika pale Kibo New Forest mkabala na Biako kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 10 kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuzidi kuwakaribisha watu waje pale Kibo New Forest. Amen. Naamini Mungu atakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia watu. Simama hapo ulipo. Baba, nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante hata kwa ajili ya sadaka ambazo wanazitoa. Ninajua Mungu, katikati ya hizi sadaka kuna sadaka ambazo umezifarakanisha na sadaka zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba damu ya Yesu ikawazunguke, ikawafunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, mpaka siku ile ya Ijumaa nitakapofanya declaration, ndio Bwana ukajidhihirishe katikati yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ninaomba nikiamini, amen. Tunaweza tukaketi.